Click Master, karibu sana kwenye studio za 92.1 Crown FM.
Naam.
Hapa ni nyumbani, nyumbani kwako pia.
Na sio kwa mara ya kwanza amekuja, shakuja hadi Throne nilimwona.
Yeah. Namkaribisha kwenye Crown Sports.
Ah, okay, kwenye Crown Sports, okay.
Ehe.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja tu kwanza kutoka kwako.
Ndio.
Umekuja na style ya utofauti.
Yeah.
Yani imekuwaje kuwaje? Ushawishi huu umeupata wapi na uliwaza nini mpaka aina ya nyimbo ambazo unaziimba, aina ya nyimbo ambazo unazitoa, hautumii nguvu kubwa lakini zinaenda?
Ah, natumia nguvu kubwa.
Hamna. Kuna watu wanatumia nguvu na tunaona wanatumia nguvu.
Natumia nguvu kubwa.
Inawezekana wewe
Nguvu hasa
Sema mimi naweza nikaungana na
unatumia lakini sio.
nguvu si zinatofautiana.
yeye. Unajua huyu jamaa ni producer, ni msanii afu ni
Nawaelewa.
Peter anamaanisha nguvu ya pesa, uongo?
content creator.
Na
Tunamaanisha nguvu ya pesa.
Labda.
Inawezekana hivyo pia, lakini tunaona kuna watu wakitoa nyimbo mtatumiwa kwenye magrupu huko, mtatumiwa kila mahali, posti ifanye hivi na vile.
Hasa mimi nyimbo zangu natoa mimi mwenyewe na challenge naanza kuzifanya mimi mwenyewe, yani hata ufanyeje lazima tu ukutane nayo.
There you go. Ehe.
Kwa hiyo ni namna gani ambao natumia nguvu kubwa kukipromo kitu changu. Yes, hata kama inakuwa ni changamoto labda kwenye kutumia nguvu ya pesa, ila nguvu ambayo ninaionyesha mimi mwenyewe kwenye project zangu inakuwa ni kubwa.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu naona ni kubwa kwa sababu wewe hapa sasa ukiingia TikTok, ukiingia Insta, ukiscroll mara mbili mara tatu lazima ukutane.
Mimi nikiingia tu lazima nikutane na wewe. Yaani mimi binafsi nikiingia lazima nikutane na wewe kwanza. Alafu ndio nitakutana na wengine.
Ehe, yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikaa mimi mwenyewe nikatafakari, nikaona watu wengi kiukweli wanaimba, wanatoa track zao, so mimi nakujaje? Kwa hiyo nikaona nitafute utofauti wangu.
Na okay.
Mimi kama Click Master, na kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeanza kuachia project za Afro Combo na watu wamezipokea vizuri.